Alexander TV for professional update.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Smakanu, pande shabu pande chuma kistuka mfupa una. Na hii hapa na Alexander TV kwa mara nyingine tena, au sio bana? Na leo ndani ya screen za Alexander TV Online nipo na Sadddy Brown pamoja na Mr. Walimwengu. I mean namzungumzia FRENXIO, au sio? Leo niko nao ndani ya screen za Alexander TV na nakuja kupiga nao mastori mengi mengi tu, au sio? Na hapa nimekutana nao pande fulani hivi za Tusei na tutakuja kuelewa nini ambacho kimewaleta huku. Inakuwaje baba?
Safi kaka, salama.
Salama, misha vipi?
Tuko poa kabisa.
Unaendeleaje na hali?
Shwari kidogo siku hizi.
Ya, harakati zingine ziko vipi?
Ziko poa japo tumeachwa lakini ziko poa.
Ziko poa.
Ndio.
Ndogo ndogo zinasonga.
Ya, ndio.
Mr. Walimwengu ameguna fulani hivi unasikia inakuwaje?
Fresh sana.
Kama kawa. Misha vipi?
Namshukuru Mungu.
Naona umeupigilia fulani hivi au si?
Ah, kawaida brasa.
Ya, kwanza hongera zako kwa kupendeza.
Asante.
Ya, nimeona kikoti fulani hivi ambacho kimekaa ki amazing fulani. Ulichukua shilingi ngapi?
Hai ni 15 brasa.
15. Ya, kwanza tukianzia kwa upande wako wa kazi Mr. Walimwengu. Ya, mpaka sasa hivi kazi zako zinaendaje?
Kazi bado naandaa kazi, nafikiri niambia kwenye status yangu sema nataka niweke tu wengine wajue.
Ya.
Ya, kazi zangu zitakuwa ni nafikiri wiki ijayo nitawapasha sasa ratiba collaboration, maana nilikuwa naandaa afu nitawapa ratiba.
Ya. Ya, nimefuatilia status yako, umesema kwamba kuna collaboration ambayo unahitaji kuifanya, au sio? Moja kati ya collab ambazo zitakuja kuinua camp. Labda tungetamani tuelewe ni collab ipi ambayo unaiandaa na msanii hapa nyumbani.
Ukisema kuinua kempu nakosea. Kempu muda wote inainuka.
Yeah.
Sema ni vile tu sasa hivi wanahitaji kazi ambazo ni zina ubora na zina uzuri.
Yeah.
Sasa hivi tunafanya kazi ambazo zina ubora na collaboration yenyewe itakuwa ni mimi na Nyago, na kuna nyingine ambayo naweka kwanza inbox.
Inbox.
Ya Nyago kwanza nawatangazia wajue kuna collaboration inakuja kati ya mimi na Nyago. So hiyo nani nyingine sitowaambia, maana ni mtu ambao kuna muda ananikera, kuna muda ananifurahisha.
Nyingine. Yeah.
Alafu atajiuliza ni nani.
Atajiuliza nani?
Yeah.
Yaani kuna muda fulani hivi anakukera tena kuna muda fulani anakufurahisha.
Maana mimi huwa nachukua mtu ambao akifanya vizuri namchukua.
Yeah.
Nafikiri jana niliandika kwenye status yangu ambao waliona watafaidi, lakini ya Nyago kwanza naiweka.
Yeah. Yanyago unaiweka.
Yeah.
Kwa hiyo hii kazi ambayo unasema kwamba hivi soon unakwenda kuiachia ni collaboration ambayo unahitaji kuifanya na kuiachia hivi soon, ni kazi yako pamoja na Nyagomeni.
Yeah.
Au sio? Ya, tunaelewa kwamba zamani kidogo kuna uhasama fulani uliwahi kutokea, au sio? Zile purukushani kati yako wewe na Nyagomeni kuhusiana na swala zima la kumfungia nyimbo, au sio? Ya, ukampiga copyright katika mtandao wa YouTube. Labda tungetamani tuelewe ilikuwaje mpaka ukaamua kufanya kazi na Nyagomeni Beberu.
Kwanza nafikiri yale mambo yaliisha.
Yeah.
Maana tuliombana msamaha, kila kitu tulikiongea kikaisha.
Yeah.
So kama nilivyokuambia hapo, mimi nachukua mtu ambaye anajua.
Yeah.
Nyago ni anajua na anajituma na bidii ya kazi.
Yeah.
Maana mwaka huu sijaona nani kuna Nyagomeni, kuna nani Sadi hapo, Piboi, kuna huyo mwingine sitomsema.
Yeah. Yeah.
Wamefanya kazi kubwa.
Yeah.
Na mimi nachukua mtu ambaye anafanya kazi nzuri.
Yeah.
Nafikiri hata Sadi nimwambia nitafanya naye.
Yeah.
Yeah.
Kwa pia tutarajie collaboration kati yako na Sadi.
Ipo brother, nafikiri mwenyewe anajua. Yeah, ipo.
Yeah, au sio? Yeah, nikija kwa Sadddy Brown, au sio? Inakuwaje mzee baba tena?
Tupo.
Nakuona umepigilia kijimani fulani hivi.
Tupo vizuri.
Au sio?
Ya, ni kwa sababu ya unaona vumbi sana.
Yeah.
Ndio.
Kwanza tungetamani tuanzie kwa issue nzima kidogo ya kazi zako. Mpaka sasa hivi kazi zinaendaje?
Kazi sasa hivi tuseme ni afadhali kwa sababu tulipotoka ni mbali sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Na tunafanya kazi kubwa kubwa ili mradi tupush kazi zetu hapa.
Au sio?
Yaani ifike hatua hadi mtu awekwe nafasi ya kwanza mzee, sio mchezo.
Yeah.
Sio mchezo yani. Watu wanakuona kazi gani unafanya na kazi zipi ambazo zinatoka.
Yeah. Yeah.
Kwa hadi uwekwe hatua ya kwanza, sio mchezo.
Yeah.
Mpaka kwenye listi ya nani?
Moja kati ya hatua kubwa hiyo.
Hatua kubwa mzee.
Au sio? Yeah, labda tungetamani tuzungumzie pia kidogo kuhusiana na issue nzima ambayo tumekuta kwa Tusei hapa studio, au sio? So nyie tu wasanii wengi wako hapa. Labda tungetamani tuelewe kipi ambacho kimewaleta wasanii siku hii ya leo hapa studio.
Sasa hivi tupo All Stars, yani tunarekodi ngoma fulani ambayo itatoka very soon.
Yeah. Ngoma fulani.
Ni kwa sababu tumechagua wasanii fulani ambao wanajitahidi kuonekana kwenye macho ya watu, ndio ambao tutafanya nao sasa hivi.
Yeah. Yeah. Au sio?
Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii ambao walichaguliwa kabisa kwa sababu ya kuja kufanya hiyo All Stars.
Ndio.
Au sio? Ya, lakini pia nilipata taarifa kwamba kuna baadhi ya wasanii wamelalamika baada ya kushindwa kuchaguliwa katika listi ya ambao watakuja kufanya All Stars hii hapa. Labda wewe una kipi ambacho unaweza kuwaambia?
Naweza nikamwambia kwamba siwezi nikasema kwamba our focus, no. Naweza nikasema kwamba Wajitahidi sana ili watu wawaone, kwa sababu ambaye aliweka ile list ama kupanga ile list alisikiliza kwanza maoni kutoka kwa mashabiki.
Yeah.
Ndio. Kwa mashabiki wengi sasa wa Ulaya na hapa kwetu pia.
Yeah.
Wakasema eti kwamba weka fulani na fulani na fulani. Pia yeye akatumia akili zake kwa kuchangiza, akaandika ile list.
Yeah.
Na pia nahisi hakuweka kwa ubaya.
Yeah.
Ameweka kwamba hawa wasanii ambao wamechaguliwa leo ndio ambao sasa hivi wanajitahidi kuonekana kwa macho ya watu, mashabiki.
Yeah.
Pia wenyewe ambao wanapambana kama mimi wajitahidi pia mashabiki wawaone.
Yeah.
Ndio cha kuambia wazidi kupambana.
Yeah.
Ndio kama hivyo.
Ya kwanza tuzungumzie kidogo kwa upande wa Sadddy Brown. Labda ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo kipindi ambapo mko hapa studio mnaandaa kazi ya All Stars?
Cha kwanza brother, siwezi nikasema kwamba hakuna changamoto. Changamoto zipo kutokana na unaweza ukatarajia. Kwanza mimi kawaida yangu mimi kufanya kazi ya All Stars na kujaga naandika nyumbani, sijasikia biti, sijasikia chochote, nakuja naandika nyumbani. Lakini nilivyosikia biti imekaa tofauti na mimi, inibidi tena nichukue simu niandike vizuri.
Yeah.
Baada ya kuandika vizuri ikakaa, baada ya kukaa tulifanya verse ikapendwa na watu na wasanii wenzangu. Lakini pia kumbuka kwanza kuna Brother Diki pale pembeni.
Yeah.
Brother yule ni msanii mkubwa na ni legend hapa kwetu.
Yeah.
Tumuheshimu kidogo.
Yeah.
Alikuwa ni pale brother, hey, dogo umefanya hivi na hivi, jaribu kufanya hivi na hivi kidogo.
Yeah.
Tuseme ni changamoto pia ni kunikosoa katika kazi zangu, nizidi kufanya vizuri.
Au sio?
Ndio kama hivyo.
Au sio? Mara nyingi waga ukikutana na Brother P unakuwa na uhuru fulani, hivi sio?
Brother P na yeye ni msanii mkubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo na yeye vile vile tunaishi kama gisi tunaishi na Brother Diki Flora.
Yeah. Au sio?
Ndio.
Yeah. Yaani unakuwa umoja sana hivi.
Ndio, yani wenyewe ni ma legend wa hapa, hatuwezi tukawadharau.
Yeah.
Ndio.
Okay. Ya labda nikija kwa upande wa Mr. Walimwengu tungetamani tuelewe. Ya labda ni kwa upande wako ni changamoto zipi ambazo ulikutana nazo kipindi ambapo mko hapa studio mnafanya kazi ya All Stars?
Ya, changamoto zipo na zipogo sana. Changamoto hazikosi kwenye nani mambo kama haya.
Yeah.
Maana hapo utakutana na mtu ambao hujawahi kukutana naye. Utakutana na star ambao hujawahi kukutana naye. Yaani changamoto hazipo. Sema mimi sijaingiza. Nafikiri kutoka hapo nafikiri anaweza kawa mimi.
Yeah.
Ila changamoto zipogo tuna hazitoishaga. Hata kama uwe legend kiasi gani, maybe Brother Dicky anaogopa kutuona sisi na sisi tunaogopa kumuona yeye. Vinakuaga brother.
Kwa hiyo unakuja kujikuta mkiwa kwenye hizi kazi za All Stars kuna ile kuogopana fulani ambayo inakuwepo kati yenu nyinyi wasanii kwa wasanii.
Brother, ni lazima asikudanganye mtu eti wale madogo nilikuwa na hapana. Yaani kila msanii brother tukikutana hapa lazima atetemeke. Hakuna eti mtu kuna nani kuna ana ujasiri wa ile mic. Eti nikiingia hapa mimi naua, hapana. Mimi naweza kumuongoza Brother Dicky na yeye anaweza kuniongoza mimi. Lakini kiukubwa sana Brother Dicky ananiongoza mimi.
Yeah.
Na akikosea mimi namuongoza. Maana ile mic, tuseme mic, muziki una wenyeji. Ila mic brother ina mwenyeji.
Au sio?
Yeah.
Mic ana mwenyeji.
Haina mwenyeji. Yaani ufika pale lazima kwanza utajiuliza hapa niko wapi na nafanya nini?
Yeah.
Na kwanza anatakiwa kwanza ajiulize hapa nafanya kitu, inatakiwa nifanye zaidi ya wadogo zangu. Kwa hiyo inatakiwa afanye kitu kikubwa na amefanya kitu kikubwa atakisikia. Brother Dicky nimempa saluti zake, anajua sana.
Au sio?
Yeah.
Yeah, labda Mr. Walimwengu tungetamani utuambie lolote lile kuhusiana na baadhi ya wasanii ambao hawakuchaguliwa katika playlist ya wasanii ambao wataimba All Stars hii hapa, na kuna baadhi ambao hawakuchaguliwa lakini mpaka sasa hivi wanalaumu. Labda una kipi ambacho unaweza ukawaambia?
Cha kuambia ni wapambane mpaka waonekane.
Yeah.
Maana hapa hajachagulia mtu ambaye eti amekuja tu na akachaguliwa njoo. Hapana. Kwa yule ambaye amebaki asichukulie kwa ubaya zaidi. Kuna wale ambao tumechukuliwa hapa. Sio hapa tunakuja eti ni kwa ajili ya kufanya kitu ambacho kifanyike tu na kiende, hapana. Tunafikiria kwanza. Na hiyo list imetoka sababu ya nani? Hajasema eti ni mimi mwenyewe nimechukua fulani, nimechukua fulani, nimechukua fulani, hapana. Ameomba ni ushauri kwa watu.
Au sio?
Huo ushauri kwa watu akasema eti mweke fulani, mwache fulani. Akimwacha fulani, lakini fulani ilikuwa ni hivi ni hivi na hivi. Akizingua basi.
Au sio?
Kwa hiyo kikubwa hapa wamechukulia watu ambao wanajua, asione ambaye anajua ambaye ameachwa hapa. Labda hiyo ni upuuzi wake, alikataa kuja tu huko.
Au sio? Yeah. Labda pia nikija upande wako Sadddy Brown tuzungumzie kidogo kuhusiana na ile kashikashi hapa kwa ufupi, lakini tusiende sana, au sio? Ya kashikashi ile ambalo linaendelea kati yako na bimdada Leila. Mpaka sasa hivi mmefikia wapi, au sio bana?
Bado Leila, mimi kiukweli Leila nilikuwa nampenda.
Yeah.
Hadi sasa nahisi kuna percent ambazo mimi nampenda sana.
Yeah.
Na chengine ni kusema kwamba azidi kupambana kwa sababu kazi zake tunaziona sasa hivi bado zimekaa chini chini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo azidi kupambana.
Yeah. Na
Mimi nampenda sana, nimesema mpaka sasa hivi bado nampenda. Siwezi nikataka every day tukue nakosana mimi na yeye. No, hapana.
Au sio?
Ndio.
Yeah, la vipi kuhusiana na swala zima la kazi kati yako wewe na Leyla iko vipi sasa hivi?
Kiukweli kabisa tangu aandike message kali kwenye posti yake ya Facebook pamoja na Instagram, mimi nimeshtuka kuona ameandika vile, lakini mpaka sasa hivi sijawahi kuonana naye hata mara moja.
Yeah. Au sio?
Ndio.
Yaani mpaka muda huu upo kimya.
Nipo kimya bado.
Yeah, kwani labda au ni sababu ipi hasa ambayo imesababisha Saddie Brown hujamtafuta bimdada Leyla Queen na ukae chini uzungumze naye?
Nilifikiria nimtafute leo, lakini kuona bado tupo busy na kazi ya All Stars, ilionekana kwamba acha kwanza tukae busy na All Stars.
Yeah. Yeah. Au sio?
Ikifika kipindi cha kumtafuta tutamtafuta pia.
Okay.
Ndio.
Yeah, labda nikija kwa Mr. Walimwengu na kipi ambacho tunaweza kumwambia Saddie Brown kuhusiana na ile kashikashi ambayo inaendelea kati yake yeye na bimdada Leyla Queen?
Ni apambane, mapenzi ndio jinsi yalivyo, sawa.
Yeah.
Kuna muda unaweza ukapendwa afu ukatendwa, yapo. Unaweza ukapenda mwanamke sana lakini mwisho wa siku akaja akakugeuka hivi. So mimi nacheka tu, sina la kusema, ila atajua maana yake soon.
Hauna mambo mengi. Au sio? Yeah, basi neno lolote lile la kuambia mashabiki wa Alexander TV wanaofuatilia mdau.
Kikubwa ni wazidi kutufuatilia, wasichoki. Maana hapa tunaandaa, yani tunaandaa kazi kubwa. Na nitakachowaambia tu sasa hivi hakuna msanii mbovu. Hakuna msanii mbovu, kila msanii anajua na anafanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo wazidi kutusupport. Wale wabovu eti idea zile za zamani tunazijua mwenyewe.
Yeah.
Sasa hivi tunahitaji ujuzi, ujuzi we sana.
Yeah.
Kwa hiyo tunawapenda sana, wazidi kutufuatilia na watusupport.
Au sio? Yeah. Nikija kwa upande wako Saddie Brown, neno lolote lile la kuambia mashabiki wa Alexander TV wanaofuatilia mdau.
Kiukweli nimeshukuru sana. Tena leo nimeonana nao mashabiki wa Alexander TV.
Yeah.
Lakini kusema kwamba kama alivyosema Frank Show, wazidi kutufuatilia.
Yeah.
Wazidi kufuatilia. Pia sisi tunawapenda sana, tunawapenda sana na tunahitaji hata siku moja tuwahi kuonana nao, lakini haiwezekani, unaona? Sasa hivi wasubiri kitu kikali ambacho tunaandaa sasa hivi studio, All Stars ya wasanii wote ambao wametajwa kwenye list.
Yeah. Yeah.
Kikubwa ni kwamba watufuatilie pia. Imagine ngoma yangu mimi na P-Boy ipo kule on trending imekaa.
Yeah. Oh. Okay.
Na pia tunaandaa kazi zingine, wazidi kuzifuatilia pia. Mr. Walimwengu wafuatiliwe.
Ile kazi basi nitakupa zawadi. Ile kazi ni kubwa brother, ile kazi ni kubwa, sio mna.
Kweli, ila kuna kazi zingine tumeziandaa, sio mchezo.
Yeah.
Inaomba akili, lakini tumeandaa kazi kubwa kubwa. Sio ile tu, zipo nyingi.
Yeah. Kwa mashabiki suni watarajie vitu vikali kutoka kwenu, au sio?
Mpaka nimepanga sijui mwezi wangapi ule nifanye ngoma na Diki. Kwa ni vitu ambavyo tunaandaa andaa.
Au sio?
Ndio.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Smakani, upande shabu upande chumo kistuka mfupa una. Na hii hapa ilikuwa ni Alexander TV once again, au sio bwana? Na leo ndani ya screen za Alexander TV Online nilikuwa na Mr. Walimwengu pamoja na Saddie Brown. Kama ndo mara kwa kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, utakometisha zaidi. Behind the camera nipo na International Boy, mimi ni Director Pichen. Sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.